Na mtazamaji, Mwasiti pia ni mmoja wa wasanii ambao wamefika hapa studio za Barnaba kwa ajili ya kuweza kuandaa wimbo kwa ajili ya marehemu Ruge Mutahaba. Mwasiti, pole na msiba.
Asante Mayo.
Ulivyosikia hii taarifa wasanii kuja hapa kwanza, ukiachilia mbali sasa ni usiku sana, bado issue yenyewe kimajonzi, wewe ulipokeaje mpaka ukaamua kufika?
Tulikuwa tuko kule nyumbani kwa mama nafikiri, kwa wasanii ambao mnaijua THT ni familia ya pili ya Ruge. Kwa hiyo watu wakakubaliana kwamba twendeni studio. Idea nzima nini imetokea tukiwa kwenye msiba kule kwa mama. Kwa hiyo tukachukuana ndo tukaja huko wote.
Napo.
Ambao wote mnatuona hapa.
Pole sana. Kuna jambo jingine tofauti na wimbo mmeliandaa nyinyi?
Hayo sasa mambo ya ndani zaidi. Nafikiri muda bado tunao kidogo. Kwa hiyo nafikiri kama kuna chochote kitu watatoa taarifa. Tutatoa taarifa.
Mmeshajua jina la wimbo mtakaotoa?
Hapana kwa kweli, kwa sababu so far ndo watu wameanza kurekodi sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea mpaka uishe, nafikiri ni asubuhi kama hatujakosea, afu mambo mengine yataendelea.
Producer ni Barnaba ama kuna producer mwingine?
Wapo producers kama 7 ambao walikuwa kwenye mikono ya Ruge Mutahaba hapo ndani. Kuna Tu Thomas, kuna Ringtone, kuna Chaz, kuna Nash Designer, wapo wengi pale ndani. Kwa hiyo ni producers wengi tu ambao walikuwa wanalelewa na Ruge, ambao ni mazao ya THT ndio wako hapo ndani.
Neno moja ambalo unalikumbuka kutoka kwa marehemu ambalo aidha alikuwa anakusisitiza sana, moja tu au moment ambayo hutoisahau.
Mwasiti, nyinyi mnaniumiza.
Pole.
Mwasiti, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Mnajua hilo wadogo zangu, nawapenda sana. Naomba na nyinyi mpendane hivyo hivyo. Nafurahi sana mkifanikiwa. Na napigana sana mkifanikiwa, mimi ndio faraja yangu. Kwa hiyo nikikumbukaga ile Mwasiti, mimi nawapenda sana, na Ruge kwa anachukulia mimi kama dada kwa wote. Mimi ni zao la kwanza la THT, ni Mwasiti. Maana zao la kwanza la THT ambalo lili survive. Kwa hiyo Ruge alikuwa yuko so proud na mimi kwa sababu sikuwahi kumtia aibu wala nini. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kunifanya nijisikie guilty kama watu wengine watakuwa wamekosea afu mimi nimekiona kile kitu kimetokea. Alikuwa ananiambia sana, Mwasiti, mimi nawapenda sana sana sana, nawapenda sana. Nitafurahi zaidi kama mtafanikiwa. Kwa hiyo nikikumbuka hiyo statement mara nyingi nahisi kama naumia sana kwa sababu ni kweli watu wamefanikiwa, lakini sidhani kama wamekula matunda ambayo yatakiwa kuyala kwa watu ambao wamefanikiwa kupitia kwake so far. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi kinanirudia mara nyingi toka nimepata taarifa.
Pole sana.
Shukran sana.
Natakia basi maandalizi mema ya huo wimbo.
Shukran sana.
Asante.